بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Ramadhan mwaka 1447، katika darsa ya kitabu min Maalim at-Tauhid لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulimalizia المسألة الأولى، na leo insha Allah taala tutaanza المسألة الثانية، حد التوحيد وحقيقته. Kiufupi maana ya maudhui hii ni ma tafsiru tauhid. Tumezungumza tauhid na umuhimu wake na fadhila nyingi zake. Hii tauhid ni kitu gani? Kwa haddu shay ni taarifu yake. Taarif ni hii kitu ni kitu gani na uhakika wake ni nini. Tusema kuwa tauhid ina fadhila moja, mbili, tatu, lakini bado hatujaijua ya tauhid ni nini. التوحيد مصدر للفعل وحد يوحد توحيدا. Kwa masdar ni hii inayokuja ya tatu, wahada yuwahidu, masdar yake nini? Tauhidan. Sawa, hii inayokuja ya tatu hapa ndio to masdar. Wa huwa aslun yadullu ala al-ifrad. Hii kalima asli yake yaonyesha kuwa ni kitu kimoja. Hii ni katika lugha. Kwa aslan katika lugha sema tauhid ni kalima ambayo yaonyesha kile kitu ni kimoja peke yake. Wa tauhidullahi ifraduhu subhanahu wa ta'ala wa nafyu ash-shariki anhu fi huquqihi jalla jalaluhu wa khasaisihi. Na tukisema tauhidullah, kumpokesha Allah, ifraduhu subhanahu wa ta'ala ni kule kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, wa nafyu shariki anhu, na kukanusha kuwa Allah anamshirika, kuwakataa washirika pamoja na Allah, fi huquqihi, katika vile ambavyo ni haki yake Allah peke yake, wa khasaisihi, na katika vile vinavyomhusu yeye peke yake. Kwa mfano, jambo la kuumba, anayeumba nani? Ni Allah. Kwa hivyo hili jambo la mhusu Allah, haifai kwako wewe mwanadamu kumpelekea asiyekuwa Allah, ukasema kuwa kuna mwingine yuwaumba pasi na Allah, kwa sababu kwa kufanya hivyo utakuwa umefanya nini? Umeweka mshirika pamoja na Allah katika kazi ya kuumba. Sasa pima na vinginevyo katika vile vinavyomhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayejua ghaib isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Kwa sisi tusema kuwa hakuna anayejua ghaib isipokuwa Allah. Akija mtu akisema kuwa kuna malaika fulani ajua ghaib kama vile anavyojua Allah, hapo atakuwa amemfanyia yule malaika kuwa nani? Ni mshirika na Allah katika hili jambo la kujua ghaib. Na yatosheleza kumshirikisha Allah katika kitu kimoja peke yake kinachomhusu Allah uitwe ni mushrik. Si lazima umshirikishe katika kila kitu. Na ndio maana wale wanaomba maiti kwa mfano, sisi tunajua kuwa dua nini? Ni ibada. Dua ni ibada, na ibada ni haki ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haifai kumpelekea yoyote mwingine ibada ya aina yoyote. Sasa dua ni ibada kwa dalili gani? Allah subhanahu wa ta'ala sema, waman adallu mimman yad'u min duni Allahi man la yastajibu lahu ila yawm alqiyamati Wa hum an du'aihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Allah kaita dua hapa nini? Ibada. Na kule kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kutakuwa ni kuchukua ibada ambayo ni haki ya Allah ukampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, awe ni malaika, awe ni mtume katika mitume wa Allah, awe ni walii katika mawalii wa Allah, wote hawa ni min dunillah. Waman adallu mimman yad'u min dunillah. Min dunillah ni yoyote asiyekuwa Allah, awe ni malaika, awe ni walii, awe ni mtume katika mitume wa Allah. Kwa akienda mtu kwenye kaburi akamuomba maiti, tutasema kuwa huyu amechukua haki ya Allah ya ibada ya dua akampelekea nani? Maiti. Sasa huyu ataitwa amefanya nini? Amefanya shirki, yani mushrik. Sasa wengine wanasema lakini mimi sikumswalia, sikumfungia. Si lazima umswalie, umfungie, umtolee zaka. Kuna ibada fulani wewe unampelekea huyu, ile ibada moja tu ukampelekea si kwa Allah, fa anta mushrikun, kwa kitendo chako hiki umefanya shirki. Sidhani kama kuna Muislamu akataa. Kuna Muislamu yakataa kuwa ibada ni haki ya Allah? Hakuna. Tumwabudu Allah peke yake, hatumshirikishi na chochote. Ndio hapa Sheikh akasema wa nafyu shariki anhu fi huquqihi jalla jalaluhu wa khasaisihi, fala sharika lahu fi shay'in min khasaisihi wala fi shay'in min huquqihi subhanahu wa ta'ala ala ibadihi. Kwa Allah hana mshirika na yeye katika yale mambo yanayomhusu yeye, kama katika majina yake na sifa zake. Kwa mfano tukatoa Allah ndiye muumba, hana mshirika na yeye katika kuumba. Allah ndiye mwenye kutoa uhai, hana mshirika na yeye katika kuwapa watu uhai. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayefisha, kwa hakuna mtu yoyote mwingine ambaye ana uwezo wa kufanya hilo isipokuwa Allah, ila ukiwa mjinga kama yule bwana aliyejadiliana Ibrahim alayhi salatu wassalam, idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit. Yeye akafikiria kuhuisha na kufisha ni kule kumwachilia mtu ende zake na umshike mmoja umpige nyundo ya kichwa afe. Sasa wewe umempiga nyundo ya kichwa ni sababu tu, lakini aliyemfisha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu akili yake nzito ile mfalme Ibrahim amwambia fa inna Allah ya'ti bishamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib, ili uelewe Allah yalitoa jua kutoka mashariki alipeleka magharibi, wewe ligeuze litoe magharibi lilete mashariki. Fabuhita alladhi kafara. Kwa sisi tukisema kuwa Allah ndiye anayetoa riziki, hana mshirika naye katika hilo, usije wewe ukasoma suratul Nisa ukasema farzuquhum minhu waksuhum, ukasema si hapa Allah amethibitisha kuwa watoa riziki watu. Haimaanishi hivyo. Shida hii ya watu kuingia katika kutaka kujua jambo na hawaelewi lugha ya Kiarabu inavyotumika, wale ni sababu ya ile riziki kufika kwa wenzao, kama vile baba ni sababu ya riziki kufika nyumbani, lakini anayetoa riziki ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wale ni sababu tu, kwa sio wao wanaotoa riziki. Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, yeye peke yake ndiye mwenye kutoa riziki subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu akwambia nakuletea hii riziki bana, napata hii riziki nakuletea, maana yake ndio anaitoa riziki? La, yeye ameileta tu ile riziki ambayo Allah ndiye anaitoa. Fikiri mmeelewa vizuri. Kwa hivyo anayefanya jambo la kuwapa riziki waja wake ni Allah peke yake. Kwa mfano mtu akathibitisha akasema la, kuna mwingine anayetoa riziki pasi na Allah, hapo atakuwa amechukua jambo linalomhusu Allah akalipeleka kwa kiumbe. Kwa hivyo ataambiwa amefanya nini? Shirki katika jambo linalomhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yoyote yule atakayemsawazisha Allah subhanahu wa ta'ala na asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo lolote linalomhusu Allah subhanahu wa ta'ala, ataambiwa huyo amefanya nini? Shirki. Dalili, Allah asema katika sura Ash-Shu'ara kueleza kuhusu washirikina wakiwa ndani ya moto wa Jahannam, watasema tallahi in kunna la fi dhalalin mubin Idh nusawikum bi rabbil alamin. Na yajulikana kuwa hawakuwa sawazisha wale wanaoabudu pasi na Allah katika kila kitu na Allah, ni katika baadhi ya ibada walizozipeleka kwao, lakini hapa wasema nini? Idh nusawikum bi rabbil alamin, kwa sababu walichukua ibada wakawapelekea wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala farrububiyyatu wa hiya tasarrufu fi hadha al-kawn khalqan wa razqan wa ihya'an wa razqan wa ihya'an wa imatatan wa tadbiran, hadha min khasa'is Allah azza wa jalla. Ar-rububiyyah ni ulezi. Wengine nasema vitendo vyake Allah, utendaji kazi wa Allah, nao ni kuupeleka huu ulimwengu, kuumba, kutoa riziki, kuhuisha, kufisha, kupanga yanayojiri katika ulimwengu huu. Yote haya yamhusu nani? Allah peke yake subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayefanya yote. Qala wa asma'uhu alhusna wa sifatuhu alulya wa mashi'atuhu an-nafidhatu wa qudratuhu ash-shamilatu wa 'ilmuhu al-wasi'u wa kamaluhu jalla jalaluhu fi asma'ihi wa sifatihi, hadha min khasa'is Allah azza wa jalla. Majina ya Allah mazuri na sifa zake tukufu, matakwa yake akitaka jambo hakuna anayeweza kulizuia, qadari yake iliyoenea kila kitu, sababu Allah subhanahu wa ta'ala qadari yake imeenea kila kitu, ilmu yake iliyokunjufu, kadhalika ukamilifu wake katika majina yake na sifa zake. Haya yote ni katika mambo yanamhusu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Faman ja'ala li ahadin min al-makhluqati shay'an min khasa'is Allah naqadha bidhalika tauhidahu. Kwa yoyote yule ambaye atampelekea mwingine katika viumbe chochote kile ambacho chamhusu Allah subhanahu wa ta'ala, basi atakuwa ameitangua mwenyewe tauhidi yake, akaingia kwenye nini? Kwenye shirki. Liko wazi sana hili. Kwa ukachukua sifa ya Allah ukampelekea kiumbe, ukasema kuwa viumbe na wao pia waumba, kama alivyosema yule Mudbir Ali al-Jufri. Ali al-Jufri asema kuwa mawalii na wao pia waumba pasi na Allah. Al-awliya yakhluqun. Wajua asema hivyo, iko recorded tu kwenye, ukienda kwenye YouTube andika Al-Jufri yuthbitu khaliqan ghayra Allah utaipata pale. Yeye asema kuwa mawalii pia waweza kuumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sema waweza kuumba hata mtoto bila ya baba, yule mama akazaa mtoto. Lakini sasa hawataki kuisema hivyo sababu asije mwanamke akazini kisha akasema huyu mtoto unaumbwa na walii. Ndio maana wengine wakataa. Wallahi sijui kama kuna shirki kubwa kama hii, mtu kusema kuwa kuna kiumbe kama yeye yuaumba pia, aumba binadamu katika tumbo la mamake. Kisha mwajua watu wa dalili gani? Lahum ma yashauna inda rabbihim. Sikilizeni nyinyi makhurafi, hii aya yazungumza kuhusu peponi, kula nini, starehe za watu wa peponi. Walladhina amanu wa amilu salihati fi rawdati aljannat lahum ma yashauna inda rabbihim, wako kwenye mabustani ya pepo, kile wanachokitaka katika chakula, vinywaji, tendo la ndoa na mengineo katika starehe ya watu wa peponi, kile wanachokitaka Allah yuwapa. Haimaanishi kuwa waumba, sijui watu wa riziki, sijui la, hata mashahidi ambao wana daraja kubwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un 'inda rabbihim yarzuqun yurzaqun, wao ndio wapewa riziki, si watu wa riziki. Kwa hiyo lahum ma yashauna 'inda rabbihim haimaanishi hivyo mnavyozungumza nyinyi, na hili walikariri sana bwana. Sasa kwa mtu ambaye hajui, hakuna mmoja asema hata Qur'ani pia yazungumza kuwa sihri yafaa. Muulize iko wapi hiyo aya inayosema kuwa sihri yafaa katika Qur'an? Illa ala Lutin Najainahum bisihri. Ndio inaandikwa hivyo katika Qur'an. Fungua msahafu yote duniani angalia inaandikwa nini. Tena najainahum bisihri. La la, bisahar, yani wakati wa asubuhi. Stupid. Haijasema bisihri. Ni bisahar. Sasa mtu aamrisha watu kufanya shirki ya kwenda kwa wachawi. Sasa maskini kama wewe hujasoma, wewe siweza kuingia tu. Ah, kumbe kweli eh? Leo yule mmoja pale Madubah wakiwa wafanya ile tima ya mji, wakachinja ng'ombe kwa ajili ya majini. Hapa hapa Madubah hapa. Waita tima mji wa shirikina wale. Tima ya mji wazunguka na ng'ombe kisha wachinjia majini. Kisha wasema sisi tusipowafanyia hivi watu wengi watakufa hapa. Nyinyi mngefungua swimming classes mkafundisha watu kuogelea. Shida ya pale Madubah ni very deep ile bahari. Sasa watu wakiona watoto wa Mombasa warukaruka machomo wafikiria pia wewe waweza kuruka. Haswa hao ndugu zetu kutoka bara. Mimi nawaambia kila siku msiende ukaona watoto waogelea ukafikiria na wewe waweza. Mbona yule mtoto utakufa. Utakufa pale mahali watu watawajui chini kuna nini. Watu waogelea juu juu tu. Wao enda zao wavuka huko kirudi huko. Sasa kuna watu wakiona watu wavuka fikiria watembea. Wale waogelea. Na hasa ukiona wale wazee wa madubaha hata wa pole pole mikono iko chini alafu wazungumza. Wewe ukafikiria watembea, waogelea wale. Watu wacheka. Nieleza kisa hapa, kuna Mmasai alikufa pale. Ankufa vipi? Kuna ile kama ramp ile watoto waruka maji ya kijaro kachomwa. Zamani tukiwa kule majengo tukienda isikauke isikauke, waruka chwa chwa. Sasa mwana watoto waruka toka ruka toka. Yule akaja hero hero hero, aona hapa nkuruka ruka kule kwao. Akaruka kaingia kama mkuki ndani. Salamu alaikum. Wallahi ankufa hapo, ankwenda ndo akurudi tena. Ankwenda chini hakurudi juu. Mwenzake apiga kelele pale, akaika mkuki, afikiria yani apiga laini, alikuangukia pale hapa, akaika mkuki pale. Sasa watu wakija sema naangukia hapa, naangukia hapa, shabebwa huyo. Bahari isimame hapa ngojea. Siku ya pili, siku ya tatu ndio antoka mwili wake. Nini wewe una watoto wa pwani warukaruka na wewe waruka. Sasa twasema si majini waliomchukua yule ankufa hajui kuogelea. Sasa nyinyi mngetafuta makocha wa kuogelea wale wa kufundisha swimming, mkawajaza pale madubaha, mkafundisha watu kuogelea, hawatokufa na maji. Isipokuwa Allah ikiwa mmemwandikia mtu atakufa, atakufa tu. Lakini majini ndio wanaua watu jamaa, mwasingizia nyinyi, mwasingizia bwana. Ndio. Mwafanyii wenyewe kwa kutojua kuogelea. Kisha sema au anauliwa na majini bwana. Sasa tufanyeje? Tuchinje ng'ombe. Kwa hivyo wachinja ng'ombe pale, kisha ile ng'ombe akatwakatwa, kisha apikwa supu. Na watu wetu wakitaka kuweza wafanyie kula tu. Basi atakuja mtu iwala tena aambiwa pale pale, bwana usiondoke na mfupa hapa. Wewe ushaona chakula kicho kina masharti kama haya, wewe enda wala. Iwala yeye weka mifupa yake kisha enda zake. Muhimu ankunwa supu tu ya bure. Hii bure bure hii supu supu hii. Watu wa kwetu bwana. Hata sasa Ramadhani kuna watu wengine wafanya futari futari. Kuna mwaka kama miaka mitatu iliyopita jamaa amealikwa futari, kumbe ile biriani imelala siku mbili sijui. Watu wakaenda wakaibigia wali arizan na kweli kweli waliendesha kidogo wafe watu kuna majengo kwetu. Yani sisi tukiambiwa tukula watu wala tu. Kwa wala chakula cha majini kimechinjiwa majini kisha waenda wakitupa baharini pale. Sasa mimi siko huko. Ni kwa wale watu wakaanza kuulizwa, wale mashehe wale kikhurafi wale waulizwa hili jambo mfanya sawa? Mmoja asema sawa kabisa na kuna dalili kwenye Qur'ani. Akaambia hatutajie aya wa fil bahri sabil, iko mpaka leo kwenye YouTube hiyo interview hiyo, wa fil bahri sabil, hebu itafute hiyo aya, ukiipata njoo niambie. Jamaa akatunga aya akaibana. Lakini sasa kama wewe hujui Kiarabu, hujui kuisoma Qur'an, maskini wafuata waona kweli antoa aya bwana, Qur'ani asoma, si Qur'ani yule anzungumza tu maneno ya Kiarabu Kiarabu, lakini ile si Qur'an. Qur'an haiamrishi shirki, haiwaelekezi watu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Qur'an haikuambii wewe kuna muumba pasi na Allah. Qur'an yauliza washirikina, hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum minas samai wal ard, kuna muumba mwingine asiyekuwa Allah anayewapeni nyinyi riziki kutoka mbinguni na ardhini? Wallahi kina Abu Jahal kusema naam, wako yuko mwingine anayeumba, hawakusema hivyo. Walikuwa wakubali hakuna muumba mwingine, ni yeye pekee yake, kama tutakavyoeleza hapa mbele. Hawakukataa hilo. Lakini swali hili hili ukimuuliza Al-Jufri, hal min khaliqin ghayru Allah, atasema naam, al-awliya yakhluqun. Sasa wewe fafadhali Abu Jahal. Ndio siku zile wakakasirika makhurafi, nikawaambia Abu Jahal wa zama hizi ni Al-Jufri. Wakapiga kelele, piga kelele, pigeni mpaka mchoke kelele zenu. Mtu anayesema kuna muumba pasi na Allah, kisha huyo anamshinda Abu Jahal. Ndio alivyoulizwa Sheikh Al-Fauzan swali hili, akasema hadha akhbath min Abi Jahl, anayesema maneno haya amemshinda Abu Jahal katika itikadi yake chafu. Nani duniani aweza kufikiria Muislamu asema kuwa kuna muumba pamoja na Allah? Yani kuna mtu anayeumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Subhanallah. Sasa wewe kasirika, lakini si ndio hivyo yosema, tunyamaze, tunyamaze, watu wapotezwe. Tafuta wengine wa kunyamaza kule. Hakuna maslaha yote tunaopata sisi kunyamaza. Qala wa huququ Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala 'ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haki za Allah juu ya waja wake ni kuwa muabudu yeye, wasimshirikishe na chochote. Haki ya Allah. Kama fi hadithi Muadh radhiyallahu anhu qala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam ambaye Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, ya Muadh, tadri ma haqqu Allah 'ala al-ibad wa ma haqqu al-ibadi 'ala Allah? Je, wajua ni ipi haki ya Allah juu ya waja wake na ni ipi haki ya waja wa Allah juu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Na hii haki hii ya pili ni Allah kwa fadhila zake amejiwekea, sio kwa watu wamlazimisha, la, kwa fadhila zake. Qala qultu Allah wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wajua zaidi, sijui. Qala fa inna haqqa Allah 'ala al-ibadi an ya'budu Allah wa la yushriku bihi shay'a. Kwamba hakika haki ya Allah juu ya waja wake ni wamwabudu yeye wasimshirikishe na chochote. Wa haqqa al-ibad fa inna haqqa Allah 'ala al-ibadi ya'budu wa la yushriku bihi shay'an ya'budu Allah wa la yushriku bihi shay'an wa haqqa al-ibadi 'ala Allah 'azza wa jalla an la yu'adhiba man la yushriku bihi shay'an. Na haki ya waja juu ya Mola wao ambaye Mola wao tafaddulan minhu, kwa fadla zake amewapa haki hii, ni kuwa hatomwadhibu ambaye hamshirikishi. Maadamu wewe humshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na chochote, Allah amejiwekea haki kuwa hatokuadhibu, atakusamehe, akuingize peponi. Qala falibadatu haqqun lillahi subhanahu wa ta'ala, ibada ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, haifai kumpelekea yoyote mwingine. Faman sarafa shay'an min al-ibadati lighayri Allah, yoyote anayechukua chochote katika ibada akampelekea asiyekuwa Allah, naqada bidhalika tauhidahu, kwa kufanya hivyo atakuwa ameichangua mwenyewe tauhidi yake. Kwa hata ukasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lakini wamuomba asiyekuwa Allah, ukachukua ibada ya dua ukampelekea maiti, haikufai chochote kutamka kwako la ilaha illa Allah wakati huifanyii kazi. Unaelewa vizuri? Angalieni hawa khurafiyun, naona sasa hivi tangu hivi vita vianze vya mashia, kila siku wazungumza, na inshallah nitahusisha siku biidhnillah nije nizungumze kuhusu itikadi za mashia, kisha kutoke mtu aseme ndugu zake, tutamwombea Allah amfufue na wao. Si ndugu zako, tutakuombea na dua, ya Rabbi, fulani asema mashia ndugu zake, mfufue pamoja na wao, na uitikie amina kama ni mkweli. Allah akufufue pamoja na wanaotukana masahaba, wanaokufurisha masahaba, wanaomkosea heshima Mtume sallama, uitikie amin. Wao wasema mtu yoyote akitamka la ilaha illa Allah basi huyo ni Muislamu.
Yani kana kwamba Uislamu ni kabila, haibadiliki. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ikiwa wewe kabila yako ni kadhaa, hata ukienda dini gani kabila yako ni ile ile. Sio maneno nazungumza nini? Kabila yako si ni ile ile. Wewe kabila yako nani? Mimi kwa mfano ni Mluo, ama mimi ni Mdigo, ama mimi ni Mbaluya. Uwe Muislamu usiwe Muislamu, wewe bado utabakia ni Mbaluya. Kama ni Mluo ni Mluo, kama ni Mdigo ni Mdigo, au badiliki, kabila yako ibadiliki. Lakini Uislamu si kabila. Uislamu ukiufuata utabakia nao, ukiuchangua ule Uislamu utakuacha. Hili jambo muhimu lieleweke. Haimaanishi kuwa wewe ukatamka la ilaha illa Allah kisha ukauchukua msahafu ukautia chini ya miguu yako ukaukanyaga kanyaga, bado wewe Muislamu. Kwani wewe chukua msahafu ukanyage chekisema la ilaha illa Allah, uko kama makhurafi, la ilaha, uko kanyaga msahafu, Muislamu. Sasa akili iko wapi? Na ndio maana wanawavyuoni wa fiqh wakaweka mlango wa hukumu ya murtad. Nani murtad? Murtad ni mtu ambaye alikuwa Muislamu akafanya kitu ambacho chamchangua Uislamu wake. Haimaanishi kuwa ukishakuwa Muislamu wewe basi utakuwa Muislamu hata ukafanya nini pia utabakia hivyo hivyo. Ule Uislamu na mambo yake ambayo hutakikani kuyavuka, ukiyavuka hayo utatoka. Sasa Bani Hanifa ambao ni wafuasi wa Musailimatul Kadhab, kabila lake, hawa walikuwa wasema la ilaha illa Allah, bali wakikubali kuwa Mtume Muhammad sallam ni mtume, lakini wasema na pia Musailima ni mtume. Musailimatul Kadhab aliitwa Kadhab na nani? Na Mtume Muhammad sallam, sababu alimwambia wewe umetumilizwa na mimi pia nimetumilizwa, tugawanye ardhi, mimi nitaketi huku wewe uliketi huko. Sikuwa amemkataa, wewe ni mtume na mimi pia ni mtume. Mtume sallam akaregesha barua na akamwita ila Musailimatul Kadhab, sababu si mtume. Banu Hanifa walipodai Musailima ni mtume, masahaba walifanya nini? Hawakuunda jeshi liqitali almurtaddin, na katika murtaddin ni hawa waliothibitisha kuwa Musailima nani? Ni mtume. Wakaenda wakapigana nao. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu sallata alaihim Khalid ibn al-Walid, akamchagua kamanda Khalid al-Walid, akaenda akawatia adabu kule mpaka akauawa Musailima. Alimuua ni Wahshi radhiyallahu anhu, yule alimuua Hamza, Wahshi akamuua Musailima. Sasa ikiwa watu walipigwa vita kwa sababu ya kumsawazisha mtu na mtume, vipi anamsawazisha mtu na Allah? Si muelewa ninachokizungumza? Bado hamjaelewa. Hawa watu wasema Musailima ni sawa sawa na nani? Na Mtume Muhammad sallam. Masahaba walipiga vita watu hapo. Sasa kuna mwingine asema kuna kiumbe yuko sawa na Allah, huyu afanywe nini? Ikiwa kusema kiumbe mwingine, Mtume sallam ni kiumbe mwingine, ukampa daraja ya utume pamoja na Mtume Muhammad sallam, wewe watoka katika Uislamu hata ukatamka la ilaha illallah mara 1000. Lakini ukisema kuna mtume mwingine ametumilizwa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watoka katika Uislamu. Hata ukisema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah haikusaidii chochote, kwa sababu katika kile kinachoingia chini ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ni kuwa ukubali hakuna mtume mwingine atakayetumilizwa baada nani? Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hawa Banu Hanifa, eleweni, walikuwa watamka la ilaha illallah, si ati watamka la ilaha illallah. Na pamoja na hayo masahaba wakaita ni murtaddin kwa sababu ya kusema kuwa Musailima nani? Ni mtume, pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawapiga vita. Sasa kwa mantiki ya hawa makhurafi ni kwa wale walikuwa wanadhulumiwa, walikuwa wasipigwi sana, sisi tusema la ilaha illallah, lakini tusema ile la ilaha illallah ina haki zake. Usipozithibitisha haki zake utaichangua la ilaha illallah. Qala فالعبادة حق لله سبحانه وتعالى، فمن صرف شيئا من العبادة لغير الله نقض بذلك توحيده. Atakayepeleka ibada kwa yoyote asiyekuwa Allah atakuwa ameichangua tauhidi yake. Hata akitamka la ilaha illa Allah haimsaidii chochote wakati huko afanya nini? Shirki.
Niwaulize tena, mtu asema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, lakini mchawi, Muislamu? Mchawi si Muislamu, huwa sahir. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kuwa sihr nini? Kufru. Wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Na pia wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatu fala takfur. Sihr ni kufr. Sasa tuseme tuna mzee mmoja au kijana mmoja, nikasema wazee watu wakafikiria wazee ndio wachawi, hata vijana pia wako wachawi wengi tu, tena na macho makubwa, akitembea mwana mtoa macho hivi, kunani iwaje iwaswali msikitini, lakini mchawi. Kwani nyinyi mshaona wale wachawi wale wavaa nini? Wavaa mahando, wavaa kanzu, unamvaa kanzu na kofia na kizibao. Ukimwona utafikiri shekhe mkubwa, kumbe mchawi mkubwa, mganga. Si ndo wako hapo? Sasa huyu Muislamu wa vipi huyu? Lakini wasema la ilaha illallah, asema la ilaha illallah, lakini upande wa pili afanya nini? Amshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Si Muislamu. فالتوحيد هو إفراد الله جل جلاله بحقوقه وخصائصه. Kwa tauhid maana yake nini? Ni kumpokesha Allah katika haki zake na yale mambo yanayomhusu yeye Allah. Tuko pamoja vizuri? Washirk, na shirki ni kitu gani? Huwa taswiyatu ghairi Allah billah fi shay'in min huquqihi au min khasaisihi, ni kumsawazisha Allah na asiyekuwa Allah katika chochote ambacho ni haki yake Allah, chamhusu yeye Allah. Maana taswiyatu ghairi Allah billah fi shay'in min khasa'is Allah, kumsawazisha asiyekuwa Allah na Allah katika chochote ambacho chamhusu Allah moja kwa moja, anafanya hivyo atakuwa mfanya nini? Shirki. Fahadhihi haqiqatu at-tauhid. Kwa hivyo hakika wa tauhid ni haya tulioeleza, an nufrida Allah subhanahu wa ta'ala wa alla naj'ala ma'ahu sharikan, tumpokeshe Allah subhanahu wa ta'ala, tusimfanyie washirika, kama qala azza wa jalla wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a. Hakusema wa'budu Allah peke yake, akatuambia na wala tushriku bihi shay'a, kwa sababu ibada haiwezi kuitwa ibada ikiwa ndani yake kuna nini? Kuna shirki. Mpaka iwe ni ibada khalisan lillahi subhanahu wa ta'ala. وقال جل جلاله وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. والله سبحانه وتعالى كأمرشا قضى وأمر kutusimwabudu yoyote isipokuwa yeye peke yake. وقال سبحانه وتعالى وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. والآيات في هذا المعنى كثيرة، na aya zilizokuja katika maana hii ni nyingi sana. Na hapa ndio utashangaa waweza kumwona mtu ni hafidh al-Qur'an lakini anaenda kuomba maiti. Sasa Qur'an yote uliohifadhi kusaidia nini? Wasoma katika Qur'an wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, kisha uenda kuomba sio kwa Allah. Kuna kazi hapo. وبهذا يتبين أن التوحيد أقسام ثلاثة. Na hapa pia kuna mtihani. Ndugu zetu hawa ukisema tauhid yagawanyika vigawanyo vitatu, wao wasema hawa mawahabi kama wanavyoita wamemgawanya Allah vigawanyo vitatu. Sisi tusema tauhid imegawanyika vigawanyo vingapi? Wasema Allah nganyo. Sisi tunasema Allah ama tauhid, ama labda Mungu wako aitwa tauhid. Wewe tukuulize wewe khurafi, Mungu wako wewe aitwa tauhid? Sisi hatukusema Allah yanqasimu ila thalatha aqsam, la, tusema at-tauhid. Na mwanzo tumezungumza tauhid nini? Ni kupokesha. Hii tauhidi hii yagawanyika vigawanyo vitatu. Sasa ngojeni nitazungumza kwa lugha bila ya kutaja hivi vigawanyo vitatu. Kwa mfano, mtu kusema kuwa Allah peke yake ndiye muumba, Allah ndiye mwenye kuhuisha, ndiye mwenye kufisha, yeye ndiye anayeuendesha ulimwengu, yeye ndiye anayekadiria kila kitu, hana mshirika na yeye katika hilo. Ni sawa si sawa? Sawa. Haya. Kisha akasema na kwa kuwa Allah yayafanya yote hayo, basi Yeye peke yake ndiyo tumwabudu, hatuswali isipokuwa kwa ajili yake, hatumuombi isipokuwa yeye, hatufungi isipokuwa kwa ajili yake, hatuhiji isipokuwa kwa ajili yake, na ibada zote tunazozifanya tuzifanya kwa ajili yake. Sawa sawa sawa. Na pia huyu tunayemwabudu ana majina mazuri, ana sifa nzuri, ha? Majina yake yapendeza na sifa zake zapendeza nzuri. Yeye peke yake ndiye mwenye sifa hizo nzuri ambazo hakuna yeyote anayefikia katika sifa hizo nzuri zilizokamilifu. Ni sawa sawa, si ndio vigawanyo vitatu vya tauhid? Mbona wataka kuwazumbukuka? Yani hivyo ndio vigawanyo vya tauhid. Maana yake Allah ndiyo muumba, ndiyo mwenye kutoa. Hiyo ndio tauhid rububia. Yani katika utendaji kazi wake Allah hana mshirika na yeye, na yeye peke yake ndiye tunayemwabudu, ndio tunampelekea swala, funga. Ndio maana tauhid al-uluhiyya, tauhid ya ibada. Kwa yeye peke yake ndio tumwabudu. Tukija kwenye yeye ana majina mazuri na sifa nzuri, ndio tauhid al-asma was sifat. Kwa hizi aina tatu zote yapokeshwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa niwaulize hapa, kwa maneno haya niliyoeleza, yaingia vipi kwa umemgawanya Allah mara tatu? Yaingia vipi? Lakini mimi nawaambia ni kitu kimoja. Huwa mara nyingi nikisema mtu aweza kusema, oh, huyu jamaa mbona washambulia sana? Hao jamaa waudhi. Mtu akwambia wewe waabudu Mungu watatu wewe. Nasema wajua hii lugha tunaoizungumza ni ya juu sana, na nyinyi kwa sababu ya bid'a mmekuwa na hamaka. Wajua albid'a maqruna bilhamaqa, bid'a imefungamanishwa na upumbavu. Ukiwa mubtadi' siku zote utakuwa mpumbavu, utakuwa mzito, yani wa balid. Wajua balid yani rasak thaqil, ma tafham, ukiambiwa kitu wachelewa kuelewa. Sasa pia tukitumia lugha nyepesi kama hii, pia mtu akwambia bado mganya, sisi tumaanisha hivi. Tauhid ar-rububiyya tumaanisha Allah hana mshirika naye katika kuumba, katika kuhuisha, katika kufisha. Wewe wakataa, nakubali sawa, hana mshirika, ndio tauhid ar-rububiyya. Wewe kinakutatiza jina, ndio hiyo hiyo maana yake. Na tauhid al-uluhiyya ni kuwa usimpelekee yote ibada isipokuwa Allah. Wewe la kutatiza hilo, hayo sawa, tukubali, ndio tauhid al-uluhiyya maana yake hiyo. Na tauhid asma wa sifat ni kuwa ukubali Allah na majina mazuri na sifa nzuri. Sisi tayeb, ndio hivyo vigawanyo vya tauhid. Kuna kitu gani cha kupinga? Yani ni kitu very simple, akili ya mtu timamu tuielewa, wala hashindani katika hilo. Lakini wewe ikiwa chuki zako sasa ushazibeba huko, ushalishwa maneno na nini, wapinga tu. Wewe wapinga kuwa Allah peke yake ndiye muumba, hasipingi, ndio rububia hiyo. Wewe wapinga kuwa Allah peke yake ndiye anastahili kuabudiwa, ndio tauhid ya ibada hiyo, bi maana umpokesha Allah katika nini? Ibada. Wewe wapinga kuwa Allah na majina mazuri na sifa nzuri, sipingi, ndio tauhid, wampokesha Allah katika majina yake na sifa zake. Sasa na hii lugha sahali nilizungumza, kuna siku nimezungumza hivi, mara nasikia kuna jamaa akafanya raddi huko, sema hebu nione, ndefu hiyo, karibu masaa mawili. Yani masaa mawili yote ya maneno rahisi hayaelewi huyo. Ana kazi mtu kama huyo. Ni kama kuambiwa kuwa Allah yuko juu. Jamaa pia washindana katika hilo, sawa. Tusema Musa na Firaun. Firaun alimwambia Haman, ya Haman ibni li sarhan la'alli ablughu al-asbab, mimi nataka unionyeshe njia za kwenda juu, asbab as-samawat, fa attali'a ila ilahi Musa, nataka kwenda kumtizama Mungu wa nani? Wa Musa. Wa inni la adhunnuhu kadhiba, la adhunnuhu kadhiban, na uhakika kuwa huyu Musa ni muongo. Maana yake nini? Maana yake Musa alimwambia Firaun kuwa Allah yuko wapi? Yuko juu. Sasa Firaun anamwambia Haman, wewe jenga jengo, nataka kufika kule juu nikamchungulie kama yuko kweli. Lakini Musa ni muongo, umeelewa sasa? Sasa yoyote anayekanusha kuwa Allah yuko juu ana itikadi ya nani? Jibuni, ya Firaun. Firaun ndio aliyekataa kuwa Allah yuko juu alipoambiwa na Musa. Na yoyote anayetakidi kuwa Allah yuko juu, huyo ana itikadi ya nani? Ya Musa na mitume wengine. Sasa wewe kama unataka itikadi ya Firaun, nenda nao mwenyewe na Firauni, kiongozi wenu Firaun ndio babu yenu, alianza mambo ya kukataa kuwa Allah yuko juu mpaka akataka kutungulia bwana, na akamuita Musa kuwa ni muongo. Na nyinyi pia mwatuita sisi waongo tukiambia Allah yuko juu.
Tusema hamwangukii mbali, mko kwa babu yenu Firaun na sisi tuko kwa mtume wetu Musa alayhi salatu wassalam. Sasa wewe mwenyewe jichagulie njia, wataka ya Firauni ama wataka ya Musa? Kwa ukitaka i'tiqad Firauni iko, sema Allah yuko juu. Ukitaka i'tiqad Musawi iko, Allah yuko juu subhanahu wa ta'ala. Si aya iko wazi tu. Hili pia jamani, mtu mpaka ashindane, liko wazi kwenye Qur'an. Kwa hiyo hili pia la vigawanyo vya tauhid ni jambo sahali sana, mtu akiliangalia tu kwa makini ni jambo sahali tu, wala si kubwa hivyo. Sasa shida iko wapi? Wao wakataa vigawanyo kwa sababu wajua kile wanachokifanya katika makaburi ni shirki, kuomba maiti. Sababu ukimwambia wewe omba maiti shirki, lakini mimi sikusema yuaumba, sikusema yuatoa riziki, sikusema sasa yeye waja kwenye tauhid ar-rububiyya. Kwa anayekubali tauhid ar-rububiyya hawezi kuwa kafiri wala mushrik, hata akipeleka ibada kwa siku Allah. Kwa wao hawataki watu wazungumzie hivi vigawanyo, kwa sababu wajua kuna mahali kigawanyo kimoja wakikhalifu. Na ndio pale la swali. Ili swali mimi sijajibiwa na makhurafi, na ili swali mimi natoa challenge, hawawezi kujibu, hata wakafanya nini hawawezi kujibu. Na si wao vile wachukia wasema mawahabi, waambieni wajibu ili swali kama watalijibu. Kwa mfano, kuna mtu asema kuwa Allah ndiye mwenye kuumba, ndiye mwenye kuhuisha, ndiye mwenye kufisha, Allah ndiye anayepeleka ulimwengu wote, yeye ndiye anayekadiria kila kitu. Mimi sikatai na nakubali pia Allah ana majina mazuri na ana sifa nzuri, sikatai, lakini mimi naabudu sanamu pamoja na Allah. Siwezi kumwabudu Allah peke yake, mimi naabudu sanamu. Nikuulize swali, huyu mtu ni mushrik ama ni muwahhid? Muendelee swali. Hajakataa kuwa Allah ndiye muumba na yeye ndiye mwenye kuhuisha, mwenye kufisha, ndiye mwenye kudabbir mambo yote katika ulimwengu. Hilo hajakataa. Hajakataa kuwa walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Kweli Qur'an imesema na majina mazuri, sijakataa mimi kuwa na majina mazuri na nini, lakini mimi nina hiki kijisanamu changu bwana, mpaka nkiombe. Sasa swali la ajabu, huyu mtu anayefanya, nimesema sanamu kusudi, sikusema kaburi, maanake hawezi pia ile hatuelewa. Nasema sanamu haswa, ikiwa namwabudu huyu sanamu huyu, sasa mimi namwabudu huyu sanamu, huyu mtu tutamuita mushrik ama tutamuita muwahhid? Ukisema ni mushrik tutakuuliza, lakini si wasema kuwa Allah peke yake ndiye muumba, hata shirki yake iko wapi? Asema Allah ana majina mazuri na sifa nzuri, hajakataa. Sasa shirki yake iko wapi? Utakuja afanya shirki katika ibada. Ehe, ushagawanya sasa, ushagawanya tauhid. Sababu yeye wakubali Allah ndiye muumba, tauhid rububiyya, wakubali na majina mazuri, sifa nzuri, tauhid al-asma wa sifat, lakini alifanya shirki katika ibada peke yake, ndio maana akawa mushrik. Sio, mmelielewa hili? Labda hawalielewi hili swali makhurafi. Miaka sijui mingapi nauliza hili swali sijajibiwa. Hebu jibuni hili swali. Huyu anayefanya hivi atakuwa ni mtu wa tauhid ama mtu wa shirki? Ikiwa ni mushrik, mtuambie ameshirikisha katika lipi, wakati yeye sema Allah ndiye muumba? Hajasema ile sanamu youmba, hajasema sanamu youmba yotoa riziki, hajasema hivyo, wala hajasema na majina mazuri na sifa nzuri. La, yeye yuenda tu kumuomba tu, ampeleke ibada nini ya dua peke yake, enda mimi namuomba tu sanamu, sijasema yuabu yuaumba, wala sijasema chochote. Je, huyu ataitwa mushrik ama ataitwa muwahhid? Ukisema ni mushrik, tutakuuliza swali linalofuata, mushrik vipi na yosema Allah peke yake ndio muumba? Sasa hapa yaja vipi awe huyu ni mushrik na yule mwenye kuomba maiti si mushrik? Huyu mwenye kuomba sanamu ni mushrik, lakini yule anayeomba kaburi na maiti awe si mushrik, na kitendo chao ni kile kile kimoja. Tofauti kwa wapi? Umeelewa sio? Kuna maswali mengi yasiyojibika kwa makhurafi, ili moja. Kama mashia pia kuna maswali yasiyojibika. Ukiuliza maswali yajibiki. Na mtu yote wa batil ana maswali akiulizwa yajibiki. Mtu yote wa batil, haki ana majawabu ya kila maswali yanaulizwa. Shubha yote ukija nayo kwa mtu wa sunna yajua jawabu lake nini. Kama yeye hajui atauliza, na yajua atamueleza. Wallahu musta'an. Hivi vigawanyo nitakuja kueleza. Mimi nataka nizungumze hiki mwanzo, kigawanyo cha rububiyya hiki.
Inshallah kesho nitakizungumza na nitaleta maneno ya salaf. Usiambie wa kwanza aligawanya ni Ibn Taymiyyah, tutaona kweli. Kwa Ibn Taymiyyah ndio wa kwanza aligawanya tauhid vigawanyo vitatu, tutakuja kueleza hapo wanaovyo kuanzia huko nyuma kina Ibn Abbas radhiallahu anhuma, tutaeleza.